Sisi Musoma mjini tuna jumla ya Chadema familia 22. Kwa kata ya Kwangwa pekee hii ambayo tulioketi kuna Chadema familia 4, kata yenye mitaa minne Chadema familia ziko 4, lakini kuna kata ya Mshikamano Chadema familia ziko 4, na pia kata zingine kuna Chadema familia moja moja. Kwa hiyo tuna jumla ya Chadema familia 22 na zote zinafanya kazi kwa weledi. Lakini kwa leo, kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeita Chadema familia mbili, Chadema familia ya Kwangwa B na Chadema familia ya Kigera. Chadema familia ya Kigera ndio Chadema familia ambayo wao walikualika Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ukasema iongezeke na Chadema familia ya Kwangwa B.
Nawaomba watu wa mkoa wa Mara tusije kuwa entrance. Tumepata kiongozi wa kitaifa, tusiwe lango la watu kuja kujifunzia kufanya siasa za ulaghai. Na ile kazi mliofanya hapa Musoma siku ile ya kufukuza wasaliti, mimi siwataji jina. Mungu awabariki sana. Maana haki ya kushangilia na kuzomea ni haki ya kikatiba. Walisomba watu kutoka Kuitope kwa maroli wakaja kujaza pale eti kuna siku ya madini ili wapate picha. What a shame. Wanajisumbua. Sisi Chadema tunachofanya ni kutoka roho, na ndio chama pekee mwanachama wake anaenda kwenye mkutano bure, saa zingine amekodi bodaboda mwenyewe. Ndio chama pekee ambacho mwanachama wake anamiliki baiskeli yake, sio ya kupewa. Ndio chama ambacho mwanachama anamiliki pikipiki yake, sio cha kupewa. Ndio chama ambacho ukimiliki gari sio ya rushwa, alafu unaenda kwenye mkutano bure, alafu baadaye tena unachangia hela ili viongozi waende tena kwenye wilaya nyingine. Kipo kingine? Kuna chama kingine? Kipo. Kama nimekosea mnikumbushe. Chadema haitakufa. Haitakufa. Hakuna chama cha siasa nchi hii ambacho kina uwezo wa kuita wanachama wake kama ninyi, wakiwemo kina mama na wazee wetu waliosimama humu wenye umri wa zaidi ya miaka 70 wako humu na waona, wakatoka majumbani mwao bila kulipwa, wakaenda kwenye kikao bila kulipwa, halafu mwishoni tena wanachangia chama. Hicho chama hakipo kwenye nchi hii. Kipo? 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 Hilo ndilo identity. Tumeangalia haya na tumeyasimulia, na mkoa Mara, makamu mwenyekiti, kupitia hizi Chadema family za matawi mawili yaliyoko hapa, msimamo wetu ni no reform. Hiyo makamu au nimewalazimisha? Unajua waandishi wanasema watu tunawalazimisha sisi tukija humu. Msimamo wetu ni nini? Hawajasikia. Ni nini? Bila mabadiliko. Lengo la pili, chama kilitengeneza mfumo wa pili unaitwa Stronger Together. Kwenye no reform no election tuligundua kuna madhara yatakuja nayo. Serikali yoyote ya wadhalimu huu inaamini kwenye kutupiganisha tunapodai haki. Tulijua watafungia chama ruzuku, si wamefunga? Wamefunga, hawajafunga? Tulijua watatukamata, watafanya na vituko vingine vyote. Tukakubaliana mkoa wa Mara tutaunga chama mkono kwa toneto. Mpaka sasa tunavyozungumza, makamu mwenyekiti, humu ndani kuna watu wanakatwa malipo ya kujirudia, wengine wako kwenye mkoba ile ya tone tone, na sisi watu wa mkoa wa Mara tuna mkoba, tuna tone tone Mara sisi wenyewe. Wangapi ambao tunalipaga ile malipo ya kujirudia? Tunyoshe mkono. Unaona we mwenyewe ni kwamba sisi tuko kwenye vitendo. Jambo la tatu, kwenye Stronger Together, stronger together, stronger together, imara pamoja, sio?
Tukakubaliana kupitia hiyo ni lazima Chadema Family zianze kuhuishwa kufanya kazi yake kama zilivyokuwa zamani. Na kwa kufanya hivyo sasa, ziara rasmi ya Chadema Family kupita kwenye kila tawi, angalau matawi mawili matatu kila jimbo. Na ndio maana wako hapa viongozi wa majimbo, na mimi na katibu wangu na mwenyekiti wangu wa wazee ambaye ndio influencer wa Tone Tone, tuko naye hapa. Tumekubaliana hii ya kata ya hii ya tawi la Kigera na Kwangwa B zinakuwa kama pilot ya leo. Lengo letu ni kwenda kila Chadema Family, kila tawi, kushirikiana nao, kupanga nao mikakati, kuhakikisha hii shughuli endelevu inaendelea mpaka mwisho wa dahari. Mwongozo wa sisi kufanya shughuli za chama zitakazolenga maeneo manne. Sehemu ya kwanza tulielekezwa kuambia wananchi nini na maana ya no reform, no reform. Hapa nilifanya au sikufanya? Tulikaa wapi? Kwa tulishamalizana na nyie. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwenye no reform no election, sisi mkoa wa Mara hatusimuliwi. Uongo kweli? Musoma mnasimuliwa no reform no election? Sisi si ni wahanga? Sisi si tumeishi matatizo? Sisi si watu wetu wameuawa? Sisi watu wetu si wamepotea kwenye uchaguzi? Sisi si watu wetu wamepewa kesi za armed robbery na kesi za uhujumu uchumi kwa ajili ya uchaguzi? Uongo kweli? Na sisi si tuna yatima? Si tuna wajane? Na si tuna watu ambao wanatafuta watoto wao? Akiwemo Richard Kayanda Tongoli na Wilson Damas waliokuwa makampena wa Esther Matiko. Tulisimuliana tukakumbushana, uongo kweli? Tukasema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakibadili sheria itakaozuia polisi kuingia kwenye kituo cha kupiga kura na kumkamata wakala wa Chadema na kuondoka naye wanakojua, ama polisi kuvamia kituo, mgombea udiwani anasubiri matokeo kama alivyofanywa Charles Nyamsangia wa kata ya Tai Rorya, anasubiri matokeo, yeye ana makaratasi, ameisha shinda, anasubiri atangazwe, akavamiwa na polisi, akavunjwa, mpaka leo ni mlemavu. Lakini tulishuhudia mama yake na Richard Kayanda Tongoli amekuja kwenye kikao chetu, anasema watoto wa Richard wanauliza baba atarudi lini kwa sababu ya uchaguzi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwenye no reform no election, sisi mkoa wa Mara hatusimuliwi. Uongo kweli? Musoma mnasimuliwa no reform no election? Sisi si ni wahanga? Sisi si tumeishi matatizo? Sisi si watu wetu wameuawa? Sisi watu wetu si wamepotea kwenye uchaguzi? Sisi si watu wetu wamepewa kesi za armed robbery na kesi za uhujumu uchumi kwa ajili ya uchaguzi? Uongo kweli? Na sisi si tuna yatima? Si tuna wajane? Na si tuna watu ambao wanatafuta watoto wao? Akiwemo Richard Kayanda Tongoli na Wilson Damas waliokuwa makampena wa Esther Matiko. Tulisimuliana tukakumbushana, uongo kweli? Tukasema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakibadili sheria itakaozuia polisi kuingia kwenye kituo cha kupiga kura na kumkamata wakala wa Chadema na kuondoka naye wanakojua, ama polisi kuvamia kituo, mgombea udiwani anasubiri matokeo kama alivyofanywa Charles Nyamsangia wa kata ya Tai Rorya.
Majina anaitwa Mr. Thomas Kisiki, mkaaji wa Kigera, kata ya Kigera, Musoma mjini. Leo tulikuwa na ujio wa kiongozi wa ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa ndugu John Heche. Pia tulikuwa na mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Sisi tuna kikundi cha Chadema Family kata ya Kigera. Lengo ni kuhamasisha wanachadema wote. Kimsingi ni kwamba kutokana Chadema Family ina misingi, ni msingi wa ngazi Ya kata kwanza, lakini ni msingi wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ujio wa viongozi hawa tunashukuru sana. Na leo sisi tumezungumza mambo mengi, lakini kwa kweli tunasikitishwa na mambo yanayofanyika kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali hii. Kwani leo hii kuna mambo mengi hasa ambayo yamesababisha sisi kana kwamba vile hatuko ndani ya uchaguzi, lakini hasa ni kutokana na sheria ambazo serikali ni sheria gandamizi. Na hivi basi ina maana sheria zile ambazo kama kutakuwepo na utaratibu mzuri wa utengenezwaji wa sheria, Chadema sisi tuko vizuri. Tuko vizuri kwa maana si kwamba kama tunavyotafasiria na watu wengine kwamba tumesusia uchaguzi. Sisi tuko vizuri kwa maana tunauhitaji uchaguzi, lakini tu pale tu marekebisho yatakapokuwepo ya mambo fulani fulani ambayo yanaibeba serikali na chama ambacho kinaongozwa na serikali hii.
Kama Chadema hapa tulipo, kimsingi huo tuko tayari kwa swala lolote na muda wowote. Iwapo serikali itabadili kabisa hizi sheria za uchaguzi, tutaingia kwenye uchaguzi na ninaamini tutashinda. Na jinsi tulivyokijenga chama naamini hazitatuathiri, maana wanachadema tuko wengi, na kimsingi hao walioacha hizo nafasi au wanachadema ambao wapo wengine watazijaza hizo nafasi. Kimsingi haina athari kubwa, ingawa athari ipo.